Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Mbeya tunazindua huduma ya wiki ya huduma kwa walipa kodi, kwa maana ya wiki ya huduma kwa wateja. Ikumbuke kwamba duniani kote kila tarehe 1 mwezi wa 10, kwa maana ya ile wiki ya kwanza ya mwezi wa 10, huwa ni huduma, huwa inakuwa wiki ya huduma kwa walipa kodi duniani kote. Kwa hiyo sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania na sisi kama sehemu ya watu wa huduma kama wengine, leo tunazindua wiki yetu ya huduma kwa wateja wetu, kwa maana ya walipa kodi wetu kabisa. Ni kuelimisha. Sio kwamba huwa hatuelimishi siku zingine, lakini kwa sababu ya hii wiki ni ya kipekee. Kwa hiyo tutakuwa karibu na wateja wetu, tutawapa elimu mbalimbali kuhusiana na matumizi ya EFD, kuna matumizi ya ETS. Najua kuna wengine huwa tunanunua vinywaji unakuta vimebandikwa stamp fake. Kwa hiyo hii wiki tupo kwa ajili hiyo. Lakini cha pili, tutakuwepo kwenye maeneo yetu mbalimbali kusikiliza kama kuna mtu ana malalamiko yoyote, tutakuwepo pale kwa ajili ya kumsikiliza, na kama ana changamoto yoyote tuko tayari kuitatua. Lakini cha tatu, tutapokea mrejesho. Tutakuwa tunapokea mirejesho mbalimbali, feedback mbalimbali kutoka kwa walipa kodi wetu, ili kusudi kama kuna chochote tuweze kuwashauri. Bila wao sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania nadhani tusingekuwepo. Mwaka wa fedha uliopita, mwaka 2023 22/23, Mamlaka ya Mapato Tanzania tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 84.7, lakini tuliweza kukusanya bilioni 83.9, sawa na ufanisi wa asilimia 99.1. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana wafanyabiashara wa mkoa huu wa Mbeya na walipa kodi wote kwa ujumla kwa ushirikiano wao, kwa sababu bila wao nadhani tusingeweza kukusanya hizo hela. Kuwakaribisha wafanyabiashara wote katika maeneo yote. Tutakuwepo katika maeneo yetu yote. Kwa mfano mkoa wetu wa Mbeya hapa mjini tuna vituo vyetu vya kodi, tuna Mwanjelwa, tuna Uyole, tuna Mbalizi, lakini pia wilaya zetu zote. Hii ni wiki ambayo tutakuwepo kwa ajili ya kuwasikiliza, kama kuna changamoto zozote tunawakaribisha sana.
Naitwa Prince Shangeki, manager msaidizi huduma kwa walipa kodi. Katika kujipanga na kutoa elimu kwa wafanyabiashara, tumeanza kutoa matangazo kwa nani mbalimbali kupitia vyombo vya habari kama unavyoona hivi, lakini pia tumeshaenda kwenye redio kadha wa kadha. Eneo letu la lingine, kwa sababu kuna madini mkoa wa Chunya, pia tumefanya semina mkoa wa Chunya na semina bado zinaendelea, I mean wilaya ya Chunya na semina zinaendelea pamoja na wilaya nyingine, lakini pia na hapa mkoani. Hii yote ni kuhakikisha elimu kwa mlipa kodi inafika, na kwa wale ambao watakuwa na changamoto yoyote, namba zetu ziko wazi na ofisi ziko wazi muda wote, kwa hiyo watupate ili ku avoid sababu ambazo, yani matatizo ambayo yanaweza kuepukika.
Naitwa Franklin Benjamin Saitoti, ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Kwa kweli ni nzuri na wanajitahidi kutupa ushirikiano pale ambapo tunahitaji, lakini kuna changamoto ndogo ndogo kwenye mfumo mpya wa returns ambazo wameulaunch, na changamoto ambazo nilipata ni kutokana na mtandao tu. Mtandao unakuwa, kuna wakati mtandao unakuwa ni mdogo, kwa hiyo unapelekea watu kupigwa faini, na pia umekuwa ni integrated system. Kwa hiyo wangetupa elimu zaidi, wangewapa wale watumiaji elimu zaidi kwa ajili ya kujua namna gani waweze kuutumia kwa usahihi, waongeze elimu kwa wale ambao wanataka kuutumia. Wakati wa nyuma, kwanza watu walikuwa wana elimu kidogo juu ya kodi, na pia TRA ilikuwa inaonekana kama ni adui kwa wafanyabiashara, lakini kwa sasa hivi kumekuwa kuna ule mwingiliano. TRA sasa hivi hawatumii nguvu kukusanya kodi kwa sababu wametengeneza urafiki na jamii, na mtu amejua faida za kodi, na mtu amejua ile kodi bado ni kwa manufaa yake mwenyewe. Kwa hiyo naona elimu ambao wameendelea kuitoa na media kama hivyo wanaendelea kutoa elimu kwa siku hata siku. Kwa hiyo imewafanya watu kujua kwamba TRA sio maadui bali ni marafiki, na sasa wanapata ushirikiano mkubwa. Na sasa tukiangalia sasa hivi huu mfumo wa EFD receipt, hii EFD imekuja kutoa suluhisho kwamba mtu anajua ameuza kiasi gani na amelipa kiasi gani, tofauti na zamani kwamba ilikuwa ni makadirio ambayo yanakuwa mbali kidogo na uhalisia.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota, Joni naye juzi kati kaweka kachota, Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.